Mbele. Baraka zako mbele. Kwa sauti ile. Kwa sauti. Kwa Bwana.
Ni mwaka wa 14 tumetembea mikoa, maana yake 14. Kwa hiyo sisi hatujaanzia hapa. Sisi tulishakutana na wachawi ambao hata macho hana mpaka wakaokoka. Kwa hiyo wachawi wa humu ni mchezo tu, yani hamna kitu hapa, yani ni hewa hewa, yani hewa. Yani kama kuna mchawi wako anajisifu, mwambieni hivi, mwanaume amekuja anaitwa Yesu.
Na shida zote ambazo zilikuwa zimemfunika na mateso aliyokutana nayo, waliokuwa wanamchezea, sasa ninatangaza uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Choma tuone kama hawatawaka. Choma kidete tuwaone ule. Yesu, piga makofi kwa Bwana. Wamekufa hao, tayari amenyauka huyo. Choma, choma.
Mungu ambaye akishuka kwenye maisha yako, ambaye akitembea kwenye mitaa yako, mtaa wako hautabaki kama ilivyo, mtaa wako hautabakia kama ulivyo. Nitukuze jina la Bwana. Sogea ndani ya Yesu Kristo, ukisikia habari njema, sogea ndani ya Yesu Kristo, usipokee habari njema, habari ambazo hazina mashaka ndani yake, habari
Kati ya mwanadamu na Mungu, kwa sababu kabla ya hapo mwanadamu alimkosea Mungu, mwanadamu alimkosea Mungu katika bustani ile ya Edeni, lakini kwa sababu ya pendo lake Kristo akasema hapana.
Unaweza ukanyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako pale ulipo, mtumishi wa Mungu. Nyosha mkono wako pale ulipo. Watumishi wa Mungu, naomba waangalie na watumishi wasogezeni mbele. Nyosha mkono wako.
Kusema na wewe kwa habari ya upendo wa Mungu kwako. Jambo la pili, nataka kusema na wewe kwa habari ya msamaha wa dhambi ambao Mungu anatupa watu wote. Na jambo la tatu na la mwisho, ninataka kusema na wewe kuhusu mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya! Haleluya! Nitaanza na swala la kwanza kabisa, upendo wa Yesu. Rafiki zangu watu wa NGULYATI, mimi ni mashahidi katika ulimwengu huu. Kila nafsi ambayo iko hai inatamani kupendwa. Kila roho iliyo hai inatamani kupendwa. Sio mtoto, sio mzee, sio baba, sio mama, sio kijana, sio
bali awe na uzima wa milele. Haleluya!
Sikiliza rafiki yangu, hizi ni habari njema sana. Ulikuwa unafikiria kwamba upendwi, rafiki yangu,
Kujibu kwa moto. Mungu yule ambaye anaweza kajibu shida zako, Mungu yule ambaye anaweza kasuluhisha matatizo yako, ni yule yule ambaye anaweza kujibu kwa moto. Kwa njia na itakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Kisha akazipanga zile kuni, akamkatakata yule ng'ombe vipande.
Sikiliza nikueleze. Mungu katika Israeli,
Katika Israeli, na ya kuwa mtumishi wako,
na ya kuwa mtumishi wako,
na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
baada ya kufanya maneno haya yote,
Unisikie ee Bwana,
unisikie.
Mnaona hii kitu hapa? Angalieni hiyo sasa. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hey, Yesu ni Bwana. Hey, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hey, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Badilisha maisha yako, akutengeneze mtu wa Ngulyati, aibadilishe historia ya maisha yako. Anakwenda kuibadilisha historia ya maisha yako jioni ya leo.
Lakini sherehe yake ya mwisho ni kufa. Sikiliza nikwambie kitu, Biblia yangu inaniambia.
Unaweza ukawa unaenda kanisani hauna Yesu, lakini ukiokoka dhambi inakuwa haina nafasi, unakuwa sio mtumwa tena. Maana kwa kawaida watu gerezani huwa wanatoka kwa njia mbili. Njia ya kwanza, kifungo cha mtu kinapoisha, mtu huwa anaruhusiwa kutoka gerezani, na bi yake mtu huwa anatoka.